Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, bila shaka umzima wa afya, karibu sasa katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha. Ninayekualika naitwa Hussein Karia. Juma hili tena tunakwenda kuangazia masuala haya ya afya. Ndiyo, ni muhimu sana masuala ya afya tukayaangazia, kwa sababu afya wakati wote tunasema kwamba ni mtaji. Unaweza ukawa ukakosa mitaji mingine ya fedha ya kila kitu, lakini afya ikiwa imara, basi umekuwa na mtaji ambao hautikisiki na ni vyema ukaulinda ili usije ukapotea. Na kama ni hivyo, karibu sasa tuweze kuungana. Leo tunataka tujadili jambo kuhusiana na moja ya viungo vilivyoko milini mwetu ama mwilini mwetu, kiungo figo. Kwa nini kipo kwenye mwili? Kinafanya kazi gani? Kinaathiriwa na nini? Tutaweza kuyazungumza hayo. Nipo na mtaalamu siku hii leo, si mwingine ni Revocatus Remigius. Huyu anatoka taasisi ambayo ina mtandao wa Afya Afrika katika ukanda huu wa Ziwa. Atazungumzia swala hili vile ambavyo lilivyo na changamoto zake, na wao wenyewe wanalishughulikia swala hili la figo. Kwa hiyo tutaweza kupata mambo mengi kutoka kwake. Mimi nikualike mtazamaji, tuwe pamoja nao msikilizaji wa AWR Tanzania ambaye tunaendelea kuwa pamoja. Barikiwa hapo ulipo katika kipindi kizuri cha Afya na Raha juma hili tukiwa tunayazungumzia hayo. Mimi naitwa Hussein Karia. Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Karibu sana. Nimefurahi kuwa na wewe, nadhani ni mara yako ya kwanza kufika hapa.
Nashukuru ni mara ya kwanza pia kufika hapa. Nashukuru sana kwa mapokezi mazuri.
Tunakwenda kuzungumza jambo hili leo.
Ndio.
Natamani kwamba tuzungumzie figo.
Ndio.
Watu yamkini wanasikia figo, hawajui kazi yake na hawajui umuhimu wake, hata utunzaji hawajui kwamba inatunzwa vipi ili iweze kufanya kazi. Ni mambo ambayo tunataka tuyazungumze, tujenge kwamba figo ni nini awali hii kwa yule ambaye anajiunga nasi kwa mara ya kwanza.
Kwanza kabisa kila mwanadamu ambaye yuko hai ana figo. Ana figo. Na ni figo ni kiumbe, ni kiungo ambacho kipo katika mfumo umbo la harage. Na mwanadamu ana mafigo mawili. Moja liko upande wa kulia na lingine liko upande wa kushoto wa uti wa mgongo wa kila mwanadamu. Figo inahusika na kazi moja tu ya utoaji wa taka mwili. Kwa vile vyakula ambavyo tunakula, kuna baadhi inabidi vibaki mwilini kwa ajili ya kutunza afya zetu, lakini kuna baadhi ya virutubisho inabidi vitoke mwilini mwetu, ambavyo kazi yake kubwa ya kuvitoa hivyo ni figo. Mtu akila chakula, figo itafanya kazi ya kuchuja, kuacha kile ambacho inabidi kibaki na kile ambacho inabidi kitoke mwilini kinatoka kama taka mwili na kubalance. Kwa mfano ukinywa maji mengi, yote hayapaswi kubaki mwilini. Mengine inabidi yabaki, mengine inabidi yatoke mwilini. Yale ambayo yanatoka mwilini ni figo inafanya kazi ya kuyatoa hayo maji mwilini.
Kama ninyi wataalamu wa afya na masuala haya ya figo, mkaibaini kwamba figo ni kama kitu gani kwenye mwili wa binadamu kutokana na umuhimu wake na utendaji kazi wake.
Figo inahusika na kazi tofauti tofauti mwilini. Figo inahusika katika kuchuja uchafu kwenye damu. Kwa maana damu inaenda kwenye figo, mtu akila chakula kinapita kwenye utumbo, inafyonzwa vile virutubisho vyote. Vinafyonzwa vinaenda kwenye mzunguko wa mwili, baadaye inaenda kwenye figo, inachuja, inatoa zile taka mwili. Figo zinasaidia kutoa maji ambayo yanakuwa yamezidi katika kutengeneza mkojo. Kwa hiyo mtu akinywa maji mengi baadaye akija akakojoa, maana yake figo ndio imefanya kazi ile ya kubakisha maji ambayo yanahitajika na virutubisho, mengine inatoa kama maji. Pia figo zinaweka sawa kiwango cha mzunguko wa damu. Kwa mfano shinikizo la damu, mtu kama ana pressure iko juu au iko chini, figo ndio inasaidia kuweza kubalance. Mtu akiwa na tuseme volume ya kwenye mishipa ya damu ikiwa kubwa, figo ndio zinasaidia kuweza kufanyaje, kuweza kubalance. Kwa hiyo pia figo zinaweka sawa shinikizo la damu mwilini. Pia figo zinasaidia uzalishaji wa seli nyekundu za damu. Kwa sababu figo huwa inatoa homoni. Ile homoni inasaidia kwenda kutengeneza seli nyekundu za damu kwenye mifupa, ambapo mtu figo zake zikishindwa kufanya kazi, uwezekano wa damu yake kuwa iko chini upo mkubwa, kwa sababu ile homoni ya kwenda kutengeneza seli nyekundu za damu kwenye mifupa inakuwa imepungua. Figo pia zinaweka sawa kiwango cha madini ya potassium, calcium na phosphorus mwilini. Kwa hiyo mtu akila chakula ambacho kina madini ambayo yako juu, kwa mfano akila vyakula ambavyo vina potassium iko juu, Figo zitasaidia kuweza kubalance. Zile ambazo zinahitajika kwa ajili ya ukuaji wa maendeleo ya mwili zitabaki, nyingine ambazo ni extra, ambazo ni zaidi zinatolewa mwilini.
Tukiwa tunaendelea kusonga mbele katika hilo ambalo umelizungumzia, ni kurudishe nyuma kidogo.
Ndio.
Utendaji wa figo kwa binadamu unaanzia wapi? Kwa sababu tunafahamu kwamba mtoto akiwa tumboni analishwa kwa mfumo maalum. Je, mtoto akiwa tumboni figo yake inafanya kazi?
Ndio.
Inafanya kazi.
Ndio. Katika maendeleo ya mtoto ya ukuaji akiwa tumboni, viungo vya figo vikifanya kazi, ina maana mtoto anakaribia kuzaliwa sasa hapo, kuanzia tuseme kuanzia miezi 7 kuja juu, ili mtoto akishakamilika kabisa, figo zake zinakuwepo na zinakuwa zinafanya kazi kama kawaida. Na kwa sababu mtoto anapokuwa anaishi mle ndani anakuwa kwenye mfuko, ule mfuko. Kwa hiyo figo zake zitafanya kazi na taka mwili zitatolewa, zitaingia kwenye ule mfuko ambao unakuwa unamtunza mtoto.
Na huyu mtoto ambaye tunamzungumzia anaweza akapata changamoto, yani figo ya mtoto akiwa tumboni inaweza ikapata changamoto kule kule ndani, anazaliwa na tatizo la figo, ama akija huku nje ndiko ambako changamoto kama hizo zinajitokeza.
Mtoto anaweza akapata changamoto ya figo kule tumboni ambapo itakuwa imesababishwa na mama yake sasa ambaye huyo mtoto, kwa sababu kama kuna changamoto inatokea kwa mama, especially ya kwa mfano kama sumu ambayo atakuwa amekunywa, kwa sababu yule mtoto anachokitegemea ni damu inayotoka kwa mama yake ndio inayomlisha kule, na mtoto damu anayoipata inakuwa inalindwa pia, inakuwa na ukuta ambao unalinda damu iende kule ikiwa iko salama, na kiungo kinaitwa placenta, ile kondo la nyuma na hisi ndio inaitwa hivyo. Kwa hiyo hiyo inasaidia kuchuja hata kama kuna hatari yote ya kwenda kule, inaweza ikasababisha hivyo. Haijakuwa confirmed kwamba mtoto akiwa kule nyumbani anaweza kupata figo kushindwa kufanya kazi, kwa sababu hiyo dalili hautaweza kuziona ambazo zinaonekana physically. Lakini mtoto mdogo akishazaliwa akipata changamoto ya figo, unaweza kugundua na ukaona kwamba mtoto kweli ana changamoto ya figo.
Na tuendelee kwenye kazi hizo za figo ambazo ulikuwa unazizungumzia na umuhimu wake.
Kama nilivyozungumzia kwamba figo inafanya kazi ya kutoa taka mwili, ndio asilimia kubwa. Kazi ya kutoa taka mwili ina maana kile ambacho kinakuwa kimezidi mwilini na kubalance madini au pressure kama nilivyosema, ndo kazi hiyo. Kazi ya tatu ni kuzalisha. Kwa mfano inazalisha homoni ambayo inaenda kutengeneza seli nyekundu za damu. Alafu inazalisha vitamini D na kuweka sawa kile kiwango cha vitamini D katika mwili wa mwanadamu. Hizo ndo sehemu kubwa za kazi ya figo, ambapo sasa ukija kuangalia kwenye kutoa taka mwili ndo zinakuwa tofauti tofauti. Kwa mfano kama potassium itakuwa kubwa, maji yakiwa mengi, calcium ikiwa kubwa, sodium ikiwa kubwa, figo inafanya kazi ya kuweza kubalance ambacho kinahitajika mwilini kinabaki, ambacho hakihitajiki kinatolewa kwa njia ya mkojo.
Wakati gani figo inaweza ikazidiwa utendaji kazi wake?
Figo inaweza ikazidiwa utendaji kazi wake pale inaposhambuliwa au inapokuwepo kisababishi chochote ambacho figo imeshambuliwa, maana yake mtu sasa amepata ugonjwa wa figo tuseme, ambapo inaweza ikawepo ugonjwa wa figo wa muda mrefu au wa muda mfupi, maana yake wa dharura.
Asante sana. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaendelea kusonga mbele katika kipindi kizuri unachokipenda, kipindi cha Afya na Raha. Nawe ambao unaisikiliza AWR Tanzania, tuko pamoja hapo tukiwa tunazungumzia figo. Ndio tu ambapo tumeanza hivi. Kumbuka tu kwamba una fursa nzuri ya kuweza kunitumia ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari ile 0759 00 51 27, 0759 00 51 27. Ni kipindi kizuri cha Afya na Raha ndicho ambacho unakifuatilia sasa, na tuendelee kusonga mbele. Na moja kwa moja bila kupoteza wakati, umegusia hapo kuhusiana na yale ambayo unaweza kusababisha kwamba figo ikazidiwa ikashindwa kufanya kazi. Yamkini ni magonjwa yanayoshambulia figo. Je, ni yapi magonjwa shambulizi kwa figo?
Figo kushindwa kufanya kazi inaweza ikawa ni ugonjwa au ikawa ni ajali imetokea. Kwa mfano tunasema kuna aina mbili za figo kushindwa kufanya kazi. Ukija kuangalia dalili ni zile zile na matokeo yanaweza katokea ni yale yale ambayo mtu figo zake zimeshindwa kufanya kazi, lakini Inaweza ikatofautishwa na hii imesababishwa na nini na itakuwa kwa muda gani. Kwa mfano, kuna aina mbili ya muda mfupi na ya muda mrefu. Na kitaalamu tunaita hii ya muda mfupi kama AKI, acute kidney injury. Alafu hii ya muda mrefu tunaita CKD, maana yake ni chronic kidney disease. Na mara nyingi mtu ambaye anapata ugonjwa wa muda mfupi,
Tuanze nao huu mgonjwa una mfupi vile unavyoingia na mambo yake yalivyo, baadaye tutaingia kwenye mgonjwa wa muda mrefu.
mara nyingi ugonjwa wa figo au shambulizi la figo la muda mfupi huwa inasababishwa na vitu ambavyo vinaweza vikatokea ghafla, au mtu ametumia vitu ghafla, figo zake zilikuwa zinafanya kazi vizuri, lakini kwa sababu kuna vitu amevitumia ndani ya muda mfupi, figo zake zikashindwa kufanya kazi. Kwa mfano, mtu ambaye anaweza akanywa akapata ajali. Mtu akipata ajali anaweza akapoteza damu nyingi. Akipoteza damu nyingi, kwa sababu figo inategemea damu ili iweze kuchuja. Damu ile ikipungua kwenda kwenye mfumo wa mkojo ambapo ni kwenye figo, kuna uwezekano wa zile figo zikasinyaa, zile seli za figo zikasinyaa, zikashindwa kufanya kazi kwa muda huo. Na katika hali hiyo, huyo mtu ataonyesha dalili zote za figo kushindwa kufanya kazi. Pia mtu anayetumia ameugua, tuseme ameugua malaria, haya magonjwa haya nyemelezi, ameugua malaria, ameugua UTI, au akatumia madawa ya kienyeji. Tuseme kwa wingi ametumia madawa ya kienyeji kwa wingi, mwisho wa siku yale madawa yatakuja kutengeneza sumu, yatakuja kuleta madhara kwenye figo zake na atashindwa kufanya kazi. Na mtu huyo, mtu wa kwanza na wa pili, huyo aliyepoteza damu nyingi na huyo ambaye ametumia madawa ya kienyeji, akiwahiwa akahudumiwa, figo zake nazo zikarudi zikafanya kazi kama kawaida. Hizo ndo ugonjwa wa figo wa muda mfupi ambao tunaichukulia kama ajali, acute kidney injury. Tukija kwenye ugonjwa wa figo,
Kabla hatujafika kwenye ugonjwa wa figo kwa muda mrefu, madhara yake, tuangalie madhara ya shambulizi la figo kwa muda mfupi.
ndio.
Kapata shambulizi la figo, tutarajie nini kama hatua madhubuti za haraka hazitochukuliwa?
Kwa mtu ambaye amepata shambulizi la figo la muda mfupi, akichelewa kupata huduma anaweza akapoteza maisha,
Kwa sababu gani?
kwa sababu mtu ambaye figo zake zimeshindwa kufanya kazi, kuna uwezekano mkubwa takamwili zisiweze kutoka mwilini, madini kama potassium yasiweze kutolewa mwilini ambayo yanazidi yaweze kubalance. Nichukulie maji ambayo anakunywa, akimiminika chochote anachokunywa, kwa mfano akinywa uji, akinywa chai, akinywa mchuzi, vyote hivyo, figo zikishindwa kufanya kazi vitabaki mwilini. Na mtu akila chakula, akinywa maji, huwa vinafyonzwa kutoka kwenye mfumo wa chakula vinaenda kwenye mfumo wa damu ambapo vinakuja kupita kwenye figo. Sasa zikishindwa kufyonza, maana yake itajaa kwenye mwili. Ikijaa kwenye mwili inaenda kutanua na moyo, maana pressure inakuwa kubwa, maana volume imekuwa kubwa sasa kwenye blood vessel, kwenye mishipa ya damu. Volume imekuwa kubwa, ni kama umeweka pumzi kwenye mpira, umejaza sana sasa. Sasa ile valve inatoa ni sawasawa na ile mrija inayopeleka damu kwenye figo, maana yake ichuje, baadhi itoe nje, nyingine irudishe.
Kama ni hivyo, kuna suala ambalo lipo miongoni mwa jamii, matumizi ya dawa isivyo sahihi. Umeligusia hapo walau, lakini haya matumizi ya dawa yasiyo sahihi yanawezaje kuathiri figo?
Ndio.
Naliuliza hili mapema kwa sababu, je, ni kwa muda mrefu ama ni kwa muda mfupi ambao tunauzungumzia sasa?
Matumizi ya madawa yasiyo sahihi inaweza ikasababisha figo la muda mfupi na la muda mrefu. Kwa mfano, kuna dawa za kutuliza maumivu. Dawa za kutuliza maumivu, mtu amezoea labda tusema akisikia maumivu anaenda ananunua dawa. Ananunua dawa, ananunua diclofenac, ananunua paracetamol, anameza, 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 anameza. Mwisho wa siku unakuta zinaenda kuleta madhara kwenye seli ambazo ziko kwenye nini? Kwenye figo. Hiyo inakuja kukuta seli zinaanza kufa taratibu taratibu taratibu, mwisho wa siku figo zinashindwa kufanya kazi. Lakini pia kuna matumizi ya madawa ya kienyeji haya kunywa. Kumbuka yale madawa haujui umekunywa dozi kiasi gani, haujui. Kwa hiyo unakunywa, mwisho wa siku unakuta umetengeneza sumu. Ndio maana hata mtu akienda hospitalini anaandikiwa dozi. Wasingeweza kumpa madawa kwamba chukua kikombe kizima cha vidonge hiki, nenda umeze mara moja utapona.
Meza vidonge viwili, aidha mara mbili au mara tatu. Ili ukimeza hivyo mwili uweze kutoa kile ambacho kimeingia mwanzoni, uweke kingine, na kama kuna wadudu aweze kupona. Lakini dawa ya kienyeji unakuta mtu anakunywa dawa nyingi ambayo mwisho wa siku inakuja kutengeneza sumu, inakuja kuleta matatizo kwenye figo.
Kuna jambo ambalo lipo miongoni mwa jamii. Watu wengine wanaamini kwamba
Ndio.
ninakunywa dawa
Ndio.
na maji ili isije ikaganda ikaathiri figo, ama nina uwezo wa kunywa dawa hata kama ni chungu kiasi gani na itafuna na imumunya. Sasa hapa tunapozungumzia matumizi ya dawa, je, hili lina ukweli upi kwamba mimi nikinywa dawa bila maji naweza nikaathiri figo ama la? Hebu liweke bayana hivyo, kwa unatazama pale kwa mtazamaji, uliweke wazi kwamba je, lina ukweli wowote? Karibu.
Unamaanisha kwamba kunywa dawa za kienyeji au hata za hospitali?
Dawa hata hizi za hospitali, hasa hizi za hospitali, kwa sababu kuna mtu aliuliza akasema kwamba kwa nini naambiwa nitumie maji nikinywa dawa, na hayo maji je, nayatumia kiasi gani?
Sawa.
Napiga lita nzima kwa vidonge viwili ama nakunywa glasi moja ama hata kijiko kimoja? Tuna madhara gani yatokanayo na hilo?
Sawa. Hilo halina madhara moja kwa moja, japo kwa mfano kama vidonge, mtu ukipewa vidonge unywe, inabidi utumie maji kunywa. Kwa sababu gani?
Kwa nini?
Ukinywa kile kidonge kikienda tumboni, itafaa kifanyaje? Kiyeyuke, kiweze kuingia kwenye mfumo wa damu.
Ndio.
Ndo kazi kubwa ya kunywa kidonge kwa kutumia maji. Kusema ukinywa dawa bila kutumia maji itaenda itaganda, hiyo hamna. Isipokuwa itachelewa kuyeyuka na utendaji wa kazi utakuwa ni mdogo.
Madhara gani yanayotokana na kushindwa kuyeyuka kwa dawa ama kuchelewa kuyeyuka kwa dawa tumboni?
Manake mtu kama una shida na inabidi ipate resolution, ina maana utibike, si ndio? Ukipewa dawa inabidi uinywe ifanye kazi. Kama utachelewa, manake hata utendaji wa kazi huo pia utachelewa. Utachelewa pia. Kwa kama umepewa dawa umeze mara tatu kwa siku tuseme, ukameza dawa tu bila maji, hata maji kidogo, maana kwa mfano tuseme kama kichwa kinauma, ukimeza tu hivyo bila maji, inawezekana utachukua muda yale maumivu kuja kupungua. Lakini ukinywa na maji kidogo, angalau dawa itayeyuka, itafanya kazi haraka. Ndio hivyo.
Lakini si lile ambalo tulikaririshwa kwamba litaenda kuganda kwenye figo na kuleta matatizo.
Hamna, hakuna dawa unayoweza ukameza kama kidonge kilivyo seme solid, yani kilivyo kigumu kikaenda moja moja kwenye figo.
Kilivyo kigumu.
Hapana. Chochote ambacho mtu anakula lazima kitapita kwenye tumbo, na kwenye tumbo hapo ndo kinaenda kufyonzwa, kinaingia kwenye mfumo wa damu.
Asante sana. Hebu tumekaa hapo kwenye madhara yatokanayo kwa muda mfupi. Ya muda mrefu ni yapi? Kwa faida ya mtazamaji na msikilizaji anataka fahamu kwamba ninaweza nikapata madhara ya figo kwa muda mrefu.
Magonjwa ya figo ya muda mrefu, manake mtu figo zake zinakuwa zinapata hitilafu kidogo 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 kidogo. Na mara nyingi mtu anayepata figo ya muda mrefu ni wale watu ambao wana magonjwa ya presha, shinikizo la damu na wagonjwa wa kisukari, ambao hawazingatii matumizi ya madawa ya kuhakikisha presha yao na sukari yao inakuwa kwenye kiwango sahihi. Ila kwa mtu ambaye ana presha na ana sukari, anatumia madawa yake vizuri, inakaa kwenye kiwango ambacho inapaswa kuwa, watu hao kupata changamoto ya figo inakuwa haipo, au ikija kutokea inatokea baadaye sana. Lakini mara nyingi mtu anayepata shambulizi la figo la muda au ugonjwa wa figo wa muda mrefu ni wale wagonjwa ambao wana presha, wana sukari, ndo asilimia kubwa ambao wanakuwa watumii madawa kwa wakati kama ana hizo shida, ili kuhakikisha sukari na presha zinakuwa kwenye kiwango ambacho kinapaswa mwanadamu awe nacho. Ndo huo ugonjwa wa figo wa muda mrefu.
Je, ni watu wote wenye magonjwa haya yasiyoambukiza wanapata changamoto ya figo na sababu ni nini kama ni kweli?
Sio wagonjwa wote wenye magonjwa yasiyo ya kuambukiza kama presha na sukari wanapata magonjwa ya figo, sio wote, ila ni wagonjwa wengi ambao wanapata shida ya figo ya muda mrefu ni wale wenye presha na sukari, ila sio wote.
Na huyu mwenye presha na kisukari na magonjwa mengine yanahusianaje kwenda kuharibu figo?
Ndio.
Asante sana, swali zuri sana. Mgonjwa mwenye pressure, inawezekana pressure imesababishwa na vitu vingine tofauti. Kwa mfano, mtu anaweza akawa na pressure kwa sababu mishipa yake imejaa mafuta, na kwa lile tundu la mshipa wake wa damu linapaswa lipitishe damu nyingi, si ndio? Lakini kwa sababu ya mafuta lile tundu limefanyaje? Limepungua. Sasa likipungua, maana yake damu kwenda kwenye figo inakuwa inapungua pia. Unaona? Damu ikipungua kwenda kwenye figo, maana yake zile seli za kwenye figo zinaanza kupata changamoto kidogo kidogo, kwa sababu hazijapata ile damu yafanyaje ya kutosha ya kuweza kusurvive na kuzungusha na kutoa taka mwili. Kwa hiyo mtu cholesterol zikiwa nyingi inasababisha mishipa iweze kupungua, na pressure ikiwa iko juu, damu kule inapungua kwenda kwenye figo. Ni sawasawa na mgonjwa mwenye sukari ambaye huyu ana calories, huyu ana cholesterol. Kwa hiyo mwenye calories pia na zile calories zikiwa nyingi zinasababisha baadhi ya mishipa ya kwenye figo iweze kuziba. Mwisho wa siku zile figo ambazo mishipa yake imeziba zinasinyaa, zinashindwa kufanya kazi.
Na hilo ambalo unalizungumzia, je, unadhani kuna visababishi ambavyo vinaweza vikasababisha magonjwa haya ya figo zaidi?
Ndiyo, viko vingi. Kwa mfano, mtu ambaye anapata pressure anapata sukari, mtu anaweza akapata pressure, shinikizo la damu na sukari kwa sababu ya mtindo wa maisha. Lakini ukiachana na hayo, kuna visababishi vingine ambavyo vinaweza vikasababisha mtu akaingia kwenye matatizo ya figo. Kwa mfano, utumiaji wa vilevi, magonjwa nyemelezi kama malaria, UTI sugu, kifafa cha mimba pia kinaweza kusababisha mtu akapata matatizo ya figo. Ndiyo, kwa sababu mtu ambaye anapata kifafa cha mimba mara nyingi huwa anashambuliwa na pressure yake huwa inapanda.
Kwa nini?
Na kama nilivyoshasema, pressure ikiwa iko juu pia figo zinaweza zikafanyaje? Zikafeli pia. Kuna utumiaji wa madawa bila kufuata utaratibu, hiyo nishaisemea pale. Kuna ulaji holela wa vyakula vyenye mafuta na vyenye sukari. Hiyo ndio inapelekea moja kwa moja kwenye matatizo ya pressure na sukari. Mara nyingi hivyo ndo visababishi ambavyo vinasababisha mtu figo zake zishindwe kufanya kazi.
Na katika hilo ambalo umelizungumzia, kuna dalili zozote kwamba sasa mimi nakwenda kusababisha figo zangu ninavyojisikia huenda ni shida ya figo? Hebu tujenge katika hilo kwa kifupi, maana muda na si rafiki.
Dalili za mgonjwa ambaye ameshambuliwa, iza iwe muda mrefu au muda mfupi, anaweza kavimba mwili kwa sababu maji yameshindwa kutoka mwilini, mwili unajaa, mwili unavimba. Kuna ugumu wa kupata shida ya au ugumu au kupata shida ya kupumua. Mtu anaweza kushindwa kupumua vizuri. Hii inasababishwa maji yakijaa kwenye mfumo wa hewa, hasa kwenye mapafu. Kwa hiyo ule ubadilishaji wa hewa inayoingia na kutoka inakuwa ni changamoto, kwa sababu mapafu yanakuwa yamejaa maji. Kwa hiyo anapata changamoto ya kufanyaje? Ya kupumua. Kuchoka, mwili unachoka, anapata uchovu mara kwa mara. Anaweza akapungua au akaongezeka uzito pia. Anaweza akaongezeka uzito kwa sababu yale maji ambayo yamefanyaje? Yameongezeka mwilini. Anaweza akatapika, madini yakijaa mwilini, anatapika. Anaweza akawa anawashwa vile vile madini kama calcium, phosphorus zikijaa hizo mwilini unakuta anakuwa anawashwa. Anakuwa anawashwa, kwa anakuwa anajikuna mara kwa mara. Anakosa usingizi pia. Anakosa usingizi, anaweza akawa anaumwa kichwa kwa sababu maji yamejaa, pressure iko kubwa, kichwa kinakuwa kinamgonga sana na anakuwa anasikia maumivu. Na anaweza akapoteza kumbukumbu. Kwa mfano, figo zikishindwa kufanya kazi, kuna baadhi ya sumu hazitolewi mwilini. Na ukija kumgundua mtu ambaye figo yake imeshindwa kufanya kazi, lazima uende maabara upime. Ukipima kuna sumu inaitwa urea, nyingine inaitwa creatinine. Hizo sumu zikionekana ziko juu, maana yake figo zake zimeshindwa kufanya kazi. Sasa urea ikiwa kubwa pia inasababisha changamoto pia kwenye ubongo. Mtu anaweza akanyamaza kabisa ukaona haongei, au mtu akavurugwa unamwambia kitu haelewi kwa sababu sumu zimejaa kwenye mwili, kwa sababu figo zimeshindwa kufanya kuzitoa.
Kwa kifupi zaidi, tujengee jambo hapa. Africa Health Network, kwa nini mkajikita kwenye masuala haya ya figo? Mligundua nini kwenye jamii?
Africa Healthcare Network ni kampuni ambayo inahusika na Kuhudumia wagonjwa ambao figo zao zimeshindwa kufanya kazi. Kwa kutumia mashine tunachuja damu za hao wagonjwa na kwa kutumia figo bandia. Africa Healthcare Network baada ya kugundua kwamba hii changamoto imekuwa kubwa na hasa kwenye jamii zetu kwamba watu wengi wanapoteza maisha na wanapoteza maisha kwa kukosa huduma na hizo huduma kuwa mbali. Kwa mfano unakuta hospitali kubwa ndo zinakuwa zina hiyo huduma, na unakuta mtu kama yuko mbali, kama yuko kijijini au sehemu za mbali, hiyo huduma kama haipo, unaweza kukuta kwanza asijue kama shida ni hiyo au akapoteza maisha kwa kukosa huduma. Kwa hiyo kampuni Africa Healthcare Network ikawa imejikita kwenye kutatua changamoto hiyo, kuwasaidia wagonjwa, kuwafikishia huduma karibu ya usafishaji wa damu kwa kutumia mitambo ya kisasa ambayo iko vizuri kwa wagonjwa wote ambao wana magonjwa ya figo.
Tukimaliza hivi, wito wako ni nini kwa kifupi zaidi? Wito wako ni nini hapo kwa jamii?
Mimi nashauri jamii ibadilishe mtindo wa maisha ule ambao sio mzuri. Kwa watu ambao wanapenda ulevi, waache maana ni matumizi ya vilevi, pombe kupita kiasi, waache kwa sababu watakuja kuingiza kwenye matatizo. Na washauri jamii iende hospitali. Kwa mfano kama mtu akiumwa, aende hospitalini aweze kuandikiwa dawa na aweze kutibiwa. Especially watu ambao wako vijijini, na washauri sana mtu akiumwa aende hospitalini, aende atibiwe, ili kusudi wanaweza wakapima wakajua shida yake ni nini na wakampa dawa ambayo anapaswa kupata, kuliko akiwa huko kijijini akaanza kutumia mitishamba ambaye hajajua kama anachoumwa ndo hicho, mwisho wa siku atakuja kusababisha madhara mengine. Figo inaweza zikapata shida pengine na ini pia likapata changamoto, figo zako kushindwa kufanya kazi.
Asante sana Remigius Revocatus, mtaalamu wa masuala haya ya afya kutoka mtandao wa Afya Afrika katika kanda hii ya Ziwa. Mtazamaji, tumekuwa tukizungumza naye kuhusiana na masuala haya ya figo na bado kuna mengi kuhusiana na figo ambayo naamini kabisa unayo na unajiuliza. Kipindi kijacho tena tutaweza kuzungumzia swala hilo na naamini kabisa utaendelea kujifunza. Baki hapo hapo ukiwa unaitazama Hope Channel Tanzania, lakini pia endelea kuisikiliza AWR Tanzania. Kwa maoni na ushauri tumia nambari ile nilishoitaja pale awali, nambari ya 0714088819 ama 0759005127. Wakati mwema hadi tutakapokutana tena juma lijalo. Mimi ni Hussein Karia, barikiwa.